Mimi ni Twali, karibu kwenye majoni yangu na Dr. Mohamed Hamis. Tuko naye hapa baada ya furugu nyingi amerejea Dar es Salaam visiwani. Zanzibar ni njema, atakaye aje. Kumenoga?
Yes, Zanzibar ilikuwa raha sana, raha sana, na amini mshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa na mkono wa heri au na mguu wa heri. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema mguu uliotoka mtume kauombea. Na Mwenyezi Mungu kweli sio mchoyo wa fadhila na sio mchoyo wa rehema. Mwenyezi Mungu ajua amesema niombeni mimi nami nyinyi nitawapa. Tafuteni maisha aliyakuwa mnaishi milele, lakini nisijudieni mimi, yani niabuduni mimi hali ya kuwa mtaishi kesho, yaani mnakufa kesho. Maana yake ametuasa kutafuta na ametuasa kumjua yeye, maana yake kutafuta hela iliyo njema. Wao nikiwa kama balozi wa Tecno official kabisa, nimefurahi sana, nimefarijika. Tumerejea nchini Tanzania, tumerejea Tanzania bara tukiwa na milioni 70 kama mshindi wa pili. Hayakuwa ni malengo, lakini ndio mpira wa miguu ulivyo, na matokeo mengi ya kukera, matokeo mengi ya kuuzi. We have to accept challenges. Tumekubali challenge ambayo ametupa Mlandege, walikuwa wako bora zaidi yetu sisi kwa kila idara siku hii ya mchezo, na wameweza kupata ushindi. Nafasi ambazo wametengeneza moja nzuri, wameweza kutumia vyema, wakapata ushindi dhidi yetu na tukaondoka kwa goli 1-0 na hatimaye tukakosa ubingwa. Tumejifunza mengi. Kwanza Wazanzibari ni wakarimu sana, ni watu wema. Nishukuru ndugu zangu wamenipokea vizuri pale, wakina Hamisi, wakina Mr.
Kaenda Forodhani pale.
Hamisi. Nimetembezwa sana. Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Rashid rafiki yangu kanipokea sana, amenitembeza. Yeye ndio anakuja kunipokea bandarini of course na gari yake. Kwa hiyo nimetembezwa sana sehemu zote. Ni wakarimu wa Zanzibar, ni watu wema, wakina Saidi Saidi wako pale mamlaka ya mapato Zanzibar, rafiki. Nimepata marafiki wengi, nimeongeza connection kubwa, kina Shehani, Sinasi. Kwa hiyo ni watu wengi ambao nilikuwa nao kule, binafsi wamenifanya nijihisi Zanzibar kama nyumbani, unaelewa? Yaani kama vile niko Dar es Salaam, unaelewa? Kwa hiyo nimeenjoy sana, nimekaa Zanzibar almost wiki mbili na zaidi, sababu nimeenda tarehe 28. Yes, na timu imenikuta mimi kule na mechi yetu ya kwanza nimeitizama nikiwa kule. Kwa hiyo niseme kwamba nimefarijika, mimi kama football lover, mimi ni mpenzi wa mpira, mpira ni maisha yangu. Mechi zote nimeziangalia, hata za Yanga pia nilikuwa naangalia, za Mlandege nilikuwa naangalia. Nilikuwa najifunza vitu vingi, nimeongea na watu wengi, nimepata nafasi ya kukutana na kocha wetu wa zamani wa viungo Adel Mroche, tumezungumza nani Adel Zrane, tumezungumza sana, tumetaniana sana, tumekumbushana mengi sana kuhusiana na mpira huu wa Tanzania, especially by that moment alipokuwa na hudumu Simba. Nimekutana wachezaji wengi wakubwa wa APR, nimekutana Shlaf Dennis Bob ambaye alishawahi kupita Simba Sports Club kama mchezaji wetu, tumezungumza wengi. Nimekutana wachezaji wengi wazuri, nimeona vijana wengi wa Zanzibar ambao wana talent kubwa. Nimekutana kina Jussa, Yusufu Suleiman Jussa ambaye ni kiungo wa Mlandege. Nimependa namna ambavyo anacheza, nimefanya naye mazungumzo, hata kwenye interview moja nimefanya naye. Nimependa Wazanzibari, kuna vitu ambavyo wanavyo, wana talent, wana vipaji vingi isipokuwa havionekani kwa sababu ligi yao bado sio ligi maarufu, ni ligi ambayo bado ni local ligi ambayo haijawa promoted. Kwa hiyo wanajua wana wachezaji wengi wazuri, ndio maana unaona hata leo Simba na Yanga wanasajili toka wapi? Kutoka Zanzibar. Unamuona Swalehe Karabaka amekuja Simba kutokea JKU. Hiyo ni sajili mpya kabisa, dirisha hili dogo akitokea JKU pale Zanzibar. Lakini pia unaona Shehani pia amesajiliwa na Yanga kutokea Zanzibar. Maana yake Zanzibar kuna kitu, wachezaji ambao wapo ambao wana talent ambao ni kubwa, ila hazijaonekana tu machoni mwa wadau wa mpira. Kwa hiyo nimejifunza vingi, nimejifunza maisha ya Kizanzibari. Maisha expensive sana Zanzibar, hasa kwa mgeni, kwa sababu kulala tu niko nalala hoteli kwa siku 250,000. Kwa siku hii nimekaa wiki mbili, sidisha sasa hizo 250,000 kwa wiki mbili. Kwa hiyo bado hujala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo binafsi tumeenjoy mpira, tumeona vipaji, lakini mwalimu Benchika, benchi lake la ufundi na management ya Simba wamefaidika pakubwa kwa sababu wameona timu yao walivyo. Moja ya vitu ambavyo Benchika kwa anatamani kuona ni kukaa na kikosi cha Simba, ajue madhaifu na ubora wa kikosi cha Simba. Wao kupitia michuano hii amejua udhaifu wa Simba uko wapi, ubora wake uko wapi, nini arekebishe, nini apunguze mwalimu Benchika. Na umeona juzi Yes, ametaka striker wawili, kwamba anataka striker wenye nguvu ambao pia wana uwezo wa kutumia nafasi vyema za kuzalisha magoli pia na kufunga.
Ametaka striker.
Striker waliopo Simba bado hajatosha. Mtu kama Baleke, mechi yake ya juzi ilikuwa mechi ya 14, amekosa nafasi ya 44 jumla kwa mechi 14 kwa michuano yote tangu mechi ya Power Dynamo msimu huu. Kwa hiyo nimemhesabia mpaka juzi alikuwa na mechi 10 na mechi 14 amekosa magoli 14. Bado hatoshi kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu tunahitaji mchezaji ambaye anapata nafasi tatu zote ni goli au mbili ni goli, na sio nafasi tatu unakosa zote au unapata nafasi 10 upate hata moja. Kwa hiyo dunia imebadilika, na unapocheza timu bora kubwa Huko tunakokwenda hauna garanti kwamba utakuwa unapata nafasi hizi kila wakati, kwa sababu unapocheza timu kubwa, kikubwa ambacho wanajaribu kufanya ni kupunguza nafasi za nini? Nafasi za kutengeneza makosa. Kwa hiyo timu kubwa obviously kazi yao kubwa ni kupunguza nafasi za kufanya makosa. Unapocheza na Mlandege, Mlandege wao watafanya nafasi tatu au nne za makosa. What if ukicheza na Kaizer Chiefs au unacheza na Mamelodi Sundowns, watatengeneza makosa mangapi kwenye eneo lao la beki? Ni finyu sana, tunasikia moja au mbili. Basi kama ikiwa moja au mbili ndio hiyo goli hiyo. Lakini ikiwa moja au mbili upati, kama unashindwa kupata nafasi nne tano za makosa ambayo amezalisha defensive lineup ya Mlandege kupata goli, je, utapata nafasi hizo mbili au tano kwa nafasi ya timu kama Mamelodi au Wydad au Ahly? Jibu ni no. Kwa hiyo binafsi Simba ndio ipate side 10, namba 10 ambaye ni kiungo mchezeshaji mzuri anayeweza kuilink timu, kuichezesha timu hasa kwenye one third ya uwanja. Ndio hapo tunakoferi. Ukimwangalia Saido anapocheza mara nyingi akakuta mpira, anataka kukaa na mpira mguuni muda mrefu. Kitu ambacho kinapelekea kwa wachezaji ambao washamjua wanapocheza ni ngumu kufanikiwa, kwa sababu most of the time atakuwa anafika mguuni, hata mruhusu ajitawale, awe free kuchezea mpira. Ndio maana unaona mechi ya Mlandege Saido ndo ameongoza kuchezea rafu kwa wachezaji wote, kwa sababu ya aina ya uchezaji ambao anao. Ndio maana achukue mpira a drive akokote kuelekea kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Simba tunatakiwa tupate namba 10 ambaye ataweza kuichezesha timu, kuilink timu ya nyuma na timu ya mbele. Ukiangalia Simba ilivyokuwa anacheza kwenye mechi ya Mlandege, kwa timu mbili ndani ya mechi moja au ndani ya timu moja. Kwa hiyo timu ambayo inacheza back four, timu ambayo inacheza kuanzia kwenye build up phase, progression kuja kwenye eneo la kiungo cha katikati, inaishia hapo. Lakini pia kwa timu kwa kutoka kwenye eneo la dimba la katikati pale, baada ya ile kipara cha mwisho kwenda mbele. Kwa hiyo kuna timu mbili tofauti ambazo timu ya mbele inacheza yenyewe na timu ya nyuma inacheza yenyewe. Ina maana hapakuwa na muunganiko. Kitaalamu tunasema good link kutoka kwenye eneo la nyuma kwenda kwenye eneo la mbele, ambako ili uweze kupata good performance au good flowing ya mpira lazima uanzie kwenye build up phase, progression phase, concentration phase, chance creation phase, then uje kwenye eneo la finishing ambako unamtegemea final mchezaji ambaye ni mtu wa mwisho kwenye eneo la mwisho kama Baleke ndio aweze kuwa kutimiza majukumu yake. Sasa kama watu wao mambo yao hayafanyiki, utapataje ushindi? Ina maana binafsi Benchika, na nimeongea naye sana Benchika, tupo kwenye boti. Nikamwambia mwalimu, umeona kama nimeongea doctor, nimeshaongea, nimesema nahitaji wachezaji kwenye eneo la ushambuliaji. Bado Simba tuna shida hiyo, na ni kweli kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiona mechi ya Mlandege tulikosa nafasi tatu mpaka nne za wazi ambazo obvious labda tungekuwa na good clinical finish mzuri tungeweza kupata matokeo hata kipindi cha kwanza. Kwa lakini tumeshindwa kufunga kwa sababu wao wameweza kutupress vizuri, wakashindwa kuwaruhusu wachezaji wetu wa Simba wasiingie kwenye box lao la hatari. Kwa hiyo hata Onana ambaye ni good drivers kwenye pesi ya kushoto au ya kulia, pamoja na kupiga chenga nyingi kuifungua defense ya hawa Mlandege, lakini alishindwa kuingia kwenye eneo la ndani. Maana most of time bench anamwambia ingia, ingia, nataka uingie, unaelewa? Usipige chenga kuja kwenye deep, piga chenga kwenda ndani. Sasa namna ambavyo walikuwa wanacheza ulikuwa huwezi kufanya hivyo sababu wamekupress hivi. Kwa hiyo ukiwa na mpira wao wanakusogelea, ina maana huna option ya wewe kuingia ndani. The only option ni wewe kurudi nyuma utoe pass kwa mtu ambaye yuko nyuma ili uanzishe shambulizi lingine, unaelewa? Kwa hiyo wakafanikiwa kwa staili hiyo. Kwa hiyo wachezaji wao kuifunga defense, lakini pia kwenye kiungo cha katikati kuwa more compact pale katikati, walikuwa walisababisha Babacar Sarr kupoteza mpira mingi kwenye eneo la katikati. Pale ni kulazimishwa, yani unalazimishwa, unatengenezewa mfumo wa kulazimishwa wewe kufanya makosa. Ndicho ambacho walichofanya Mlandege.
Huyo Babacar Sarr huyo watu wanasema na nukuu, mmepigwa. Mnaambiwa dirisha dogo, mnatakiwa mumsajili mchezaji, anatakiwa aje acheze. Nyinyi mchezaji tena tumpe muda. Kweli ukimtazama Babacar Sarr mmepigwa, na kweli mchezaji anatakiwa apewe muda?
Hapana, Babacar Sarr hatujapigwa kwa sababu ni mapema sana. Hii mechi yake ni ya pili unajua. Ni mapema sana kumwambia mchezaji umepigwa. Na ni mechi ya pili afa amecheza mechi ngapi? Ukimwangalia hata Luis Jose Miquissone walisemwa sana wakati anarudi Simba Sports Club. Lakini mwangaji Luis Miquissone wewe umeona mashindano. Mwadogo alivyobadilika, work rate, anavyokimbia, anavyo dribble, anavyopiga chenga, turning. Sasa hivi kabadilika sana. Kama Luis Miquissone yule tunamtaji sisi wa mwaka 2029, 28, 2020. Unamkumbuka? Yes. Kama wote hivi tungesikia kelele za mashabiki na watu wengine kwamba Luis Miquissone tumerudisha darasa, ina maana tulikuwa tunashaachana naye. Wakati mwingine mchezaji lazima umpe muda aweze kurudi kwenye nafasi ambayo alikuwa nayo. Wakati mwingine mazingira, hali ya hewa, muunganiko wa kikosi, hali yake ya wachezaji, mwalimu aliyemkuta inakuwa tofauti, kuvipokea haraka na kuvidigest na kuifanyia kazi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hata Babacar Sarr ukimwangalia ni full package na kila kitu, isipokuwa bado hajapata good chemistry na wenzie kwenye eneo katikati. Hasa akichezeshwa kama kiungo wa chini akiwa iko pair yeye na nani na Fabrice Ngoma. Umeona jinsi ambavyo watengeneza gap kubwa kati yao Pale katikati, ndio maana unakuwa ni rahisi wa adui kutumia eneo hilo kupitisha mipira. Bakari Sasa apoteza mpira mingi sana siku ile, hakuwa mchezoni. Hadi mwalimu benchi akamwambia shida nini? Anamwambia shida nini? Unaona, kwa hiyo yes, kwa hiyo binafsi ni kwamba bado tumpe muda, lakini sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri ambaye ana profile nzuri, na kama tusingempa Luis Miquissone, hizi tusingemshangilia.
Kila mechi anatolewa. Kwa hiyo Bakari apewe muda.
Yes, apewe nafasi kwa sababu bado tuna mechi nyingi. Tushukuru mwalimu atakuwa na mwezi mmoja kujiandaa hapa, kujiandaa kosi. Japo pamoja na mapumziko mafupi ambayo atapewa wachezaji, lakini timu itarejea kambini haraka sana kujiandaa na CAF Champions League pamoja na NBC Premier League. Tuna michezo mingi hapa ya kumtazama Babacar Sarr, tuone ubora wake, tuone udhaifu wake. So from there ndio tutaanza kumjudge kwamba ni mali kweli au tumepigwa. Lakini sasa hivi ni mapema sana kujudge kwamba ni mali au sio mali, kwa sababu kwanza ni mechi mbili tu tumecheza kule. Hizo mechi mbili amecheza dakika chache, dakika 15, na moja amecheza dakika 30, hakumaliza mchezo. Kwa hiyo huwezi kumchezea kumpa kumscout au kumtengenezea recommendation ya moja kwa moja kwamba huyu hafai. Hapana, kiufundi au kitaalamu hatuwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo binafsi mimi namwamini ni mchezaji mzuri kutokana na profile ambayo anayo, alikotoka, akikomaa anaweza akafanya vizuri kama ambavyo amekomaa Luis Jose Miquissone. Ilikuwa tumtoe kwa mkopo akagoma, mimi sisi tutoe kwa mkopo.
Lakini Babakar wanamfananisha na Sadogo.
Hapana, huwezi kusababisha saa dogo. Yes, wachezaji wawili tofauti, wanatoka mataifa tofauti, profile yao, CV yao tofauti na wanapita sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hata uchezaji wake na yake tofauti. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na Sawadogo. Isipokuwa mimi ninachosema tuwe na subira, watu wa mpira, tuwe na subira. Sio watu wa haraka sana kuwatolea hukumu wachezaji. Yes, ndio maana hata mimi huwa naongeaga. Ukiona namsema Baleke kwa sababu Baleke nimeshampa muda wa kutosha. Unaelewa? Yaani na uhakika naye. Na mimi hata benchi kaa ndani huwa namsema Baleke. Ndio maana niko confident kumzungumzia Baleke kwa Baleke.